Right, so let's step on refresh tukianza na story ya kwanza kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tupo na Pacho Mwamba. I mean, it's been a while hatuja kuona na kukusikia ndugu yangu, na umekaa kimya muda mrefu sana kwenye mambo ya kuigiza, ila sasa tunaona umerudi kwa kishindo, kwa sababu as we're speaking Pacho Mwamba amerudi na sasa yupo katika tamthilia tatu mfululizo. Pengine uliamua kutulia kwa sababu wengi wanadai, Pacho mtu fulani anawavimbia madirector, tena kushakuwa legend and stuff like that. Wakija na pesa ndogo, unawapiga chini and stuff like that. So maneno ni mengi ambayo yanazungumzwa, lakini sio mbaya ukatueleza sababu zipi zilipelekea mpaka ukakaa kimya sana muda wote huo nyuma.
Ni kweli na ni uongo. Sababu kazi ni kubwa. Kuna kununua mavazi, kuna kuweka mafuta kwenye gari, kuna mambo mengi mengi. Sasa mtu anakuambia kila siku naomba unisaidie, naomba unisaidie. Sio tena kazi, ni kama siala. Umaarufu bila kipato. Mimi na watoto lazima wasome, lazima wale, lazima lipe kodi ya nyumba. Unaona?
Hiyo system bado ipo mpaka sasa hivi?
System ipi?
Hiyo ya kuomba nisaidie, kuomba nisaidie kuliko kufanya kazi.
Zilikuwepo, sababu sasa hivi kidogo zimepungua, lakini zilikuwepo tena sana. Sana tu. Saidie, unajua nisaidie. Unajua nasema ili kuruka vizuri, rudi hatua mbili nyuma ndio uruke vizuri. Natakiwa watu wawe na hamu na wewe ndio uje, sio kila siku nakona na kuchoka. Ibidi nikae kama mwaka hivi niwe na muziki na vipindi vyangu vya TV vingine. Sasa hivi nimerudi mazima.
Lakini Pacho pia ameibuka na kuamua kuachana wasanii wanaokopi flavor za watu kwenye muziki wa Bongo Flava, na amemtaja msanii pia ambaye yeye binafsi anamkubali.
Namkubali sana Mbosso kwa sababu he's doing the really Swahili music. Ukiongelea muziki wa Kiswahili, Mbosso ndio anaopiga muziki wa Waswahili. Beats. Unajua hao wengine Nigeria ilikuwa Nigeria wakakimbia Nigeria. I want to follow you ting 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 wote. Sasa hivi bidi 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 yo yo yo. Lini wa South watatuiga sisi? Tuache muziki wa kuiga iga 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 ama what is mapiano? What is mapiano? Mimi sijawahi kusikia Mbosso anaimba matusi. Mbosso muziki wake baba anakaa na watoto wake wanaangalia hata Zuchu. Sukari. Yaani nyimbo nzuri, hamna matusi. Wengine wanaimba matusi matupu. Mbosso anaimba muziki wa Waswahili. Ninachompendea mimi. Melody, text, love songs. Yaani ukienda Mombasa, kwa mfano Mombasa, hamna msanii star kuliko Mbosso. Asikwambie mtu. Wale Waswahili wa Mombasa wanampenda Mbosso. Ukienda Zanzibar, sio Pemba, wanampenda Mbosso. Really Swahili music. Wasafi mnafanya kazi kubwa, tunashukuru. Very soon tutakuja kugonga mlango, tuna uzinduzi wetu wa bendi na album. Najua mtatupokea. Area mwaka mpya, watazamaji wote wa Wasafi, Wasafi ni homa jiji. Angalia Wasafi utafurahi.
Refresh.